Video ya miili ya raia iliyouawa na wanajeshi walenga shabaha Ukraine. Video zimeibuka kutoka mji wa Mariupol nchini Ukraine zikionyesha miili ya zaidi ya raia 20 ikiwa imelala kando kando ya barabara kuu. Video hizo zimetumwa kwenye mtandao wa kijamii siku za hivi karibuni, zimeonekana huku Umoja wa Mataifa ukithibitisha kuwa unachunguza mamia ya tuhuma za mauaji ya raia wakati wa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Mji wa bandari kuu wa kusini wa Mariupol umekuwa uwanja wa mapigano makali wa wiki kadhaa yanayoendelea kati ya vikosi vya Urusi na Ukraine. Tuliangalia video hizi za hivi karibuni ili kupata vidokezo kuhusu kile ambacho huenda kilifanyika. Kuna video nne zinazoonyesha miili ikiwa imelala kando kando ya barabara huko Mariupol. Katika video moja tulihesabu miili 18, wote wakiwa wamevalia nguo za kiraia na huku hakuna silaha mbele yao. Mwili mmoja ulikuwa karibu ya begi la kufanya manunuzi kwenye kituo cha basi, mwingine karibu na gari lililoharibika. Katika video zote nne tulihesabu jumla ya miili 23. Video hizo pia zimeonyesha uharibifu wa majengo mapya, nyaya za umeme zilizoanguka na vifusi vilivyopo barabarani. Raia pia wanaweza kuonekana wakitembea na kupita ilipo miili hiyo. Video ilipigwa na Patrick Lancaster, mwanajeshi mkongwe wa ujasusi wa jeshi la maji la Marekani ambaye amekuwa akichapisha video za maeneo yanayodhibitiwa na Urusi mashariki mwa Ukraine kwenye akaunti zake za kijamii tangu 2014. Bwana Lancaster alionekana mara kwa mara kama mgeni kwenye televisheni ya serikali ya Urusi na pia kwenye tovuti ya njama ya Marekani ya Infowars. Video nyingine ilipigwa risasi na mwanajeshi wa habari wa Itali Vittorio Nicola Rangeloni. Bwana Rangeloni anayeishi katika eneo la Donbasi mashariki mwa Ukraine alianza kutuma video za Mariupol mwishoni mwa mwezi Machi. Video ya tatu na ya nne zilichapishwa na Ana News ya Urusi na channel ya Telegram Signal inayopendelea Crimea. Hata hivyo, iligundulika kuwa ripoti ya mapema zaidi mtandaoni ilikuwa na jarida la Ana News la Aprili 5. Matukio ya awali ya video mbili kati ya zilizosalia yalikuwa ya Aprili 18 na 19 mtawalia. Kulingana na taasisi ya utalii ya vita yaani Study of War ISW, vikosi vya Ukraine vilithibitisha eneo hilo kwa video hadi Machi 28. Walisema kuwa vikosi vya Urusi vilidai kudhibiti eneo hilo mnamo Aprili 7, lakini pia walibainika kuwa Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza kuwa mamia ya wanamaji wa Ukraine walikuwa wanajisalimisha katika kiwanda cha Ilyich mnamo Aprili 13. Tuliomba kampuni ya Marekani ya Maxar pia za satellite za Boyka Avenue mnamo mwezi Machi. Walitoa picha kutoka Aprili 11, lakini hakuna miili iliyoonekana wazi ndani ya eneo. Wapita njia kadhaa walihojiwa kwenye video hiyo walisema waliambiwa waathirika waliuawa na wanajeshi mlenga shabaha wa Ukraine ambaye aliwalenga wapita njia. Katika video iliyopigwa na Raglioni, mwanaume mmoja anasema, "Nimeshtuka, nimeshtuka sana. Wanasema mlenga shabaha wa Ukraine amekaa hapo." Mtu mwingine aliulizwa na mwanajeshi wa habari kama kulikuwa na mlenga shabaha wa Ukraine, alijibu kwamba wa Ukraine walikuwa katika kiwanda wakati huo. Hata hivyo, hakuna hata mmoja wao aliyesema kuwa alishuhudia mauaji yoyote. Katika video hiyo iliyopigwa na Bwana Lancaster, mwanaume mmoja aliyehojiwa pia alichukua fursa hiyo kushtumu serikali ya Ukraine na kumsifu Rais Putin. Tulitumia uchanganuzi wa utambuzi wa uso wanaohojiwa ili kuona kama walionekana kwenye video zingine wakati wa mzozo huo, lakini hatukupata zinazoendana, walisema baadhi ya vyombo vya usalama. Kuna ushahidi mwingine wowote? Tulionyesha video hizo kwa wanajeshi wa zamani wa wanajeshi mlenga shabaha ambaye hakutaka jina lake litajwe. Mtu huyo alituambia, vidonda havifai kupigwa risasi. Alisema damu nyingi zaidi zitaonekana kutokana na miili ya risasi hadi kichwani. Ilipofika kwa waathirika kuonyesha dalili za majeraha ya macho, pia tuliwasiliana na wanapatholojia kadhaa. Dr. Victor Wedney, mshauri wa mtaalamu wa uchunguzi wa magonjwa, alisema miili iliyotawanyika katika barabara karibu na kiwanda inaonekana kuwa imefariki kwa wakati mmoja. Picha hunasa miili iliyovaliwa kwa mbali na hazionyeshi sehemu kamili ya kifo.
Lakini inashukiwa kuwa walipigwa risasi labda ya kichwani. Dr. Carl Wingle, mtaalamu wa magonjwa ya uchunguzi, alithibitisha kuwa waathirika walifariki dunia kwa karibu sana kwa wakati mmoja, lakini hakuweza kuwa uhakika kwa sababu ya vifo vyao. Hapa walikuwa wanajadiliana endapo kama watu wamepigwa risasi au watu wametupuliwa, kwa sababu inasemekana walioua watu hawa ni walenga shabaha. Unaendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka Bongo5. Mimi ni Manglo kutoka hapa Bongo5.